Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Wakati michuano ya Mapinduzi Cup ikiwa inaendelea Zanzibar leo tarehe 7 Jumanne safi kabisa 2020, kuna mechi nyingine ambayo inapigwa ambayo ni ya Simba na Zimamoto. Watu wanawaza Zimamoto itaweza kuzima moto wa Simba kwa kasi yake ama itakuwaje? Nakuletea kikosi cha moja kwa moja cha Simba Sports Club ambacho leo kinaanza na Zimamoto. Starting team ya watu 11 ni namba 1 leo ameaminiwa Ali Salim kuanza. Ali Salim anaanza akiwa ni kipa, hapo Beno Kakolanya anaanzia bench. Lakini namba 2 ni Haruna Shamte, namba 3 ni Gadiel Michael, namba 4 ni Kennedy Juma, namba 5 ni Erasto Nyoni, namba 6 ni Saidi Ndemla, namba 7 ni Miraji Athumani, namba 8 ni Sharaf Shiboub, namba 9 ni John Bocco, namba 10 ni Ibrahim Ajib na namba 11 ni Hassan Dilunga. Hao ndio ambao wanaanza katika kikosi cha watu 11. Lakini substitution namba 1 ni Beno Kakolanya. Namba 2 ni Gelson Fraga, namba 3 ni Luis Miquissone huyu ambaye ni mchezaji mpya kasajiliwa juzi tu hapa. Namba 4 ni Rashidi Juma, namba 5 ni Cyprian Kipenye. Hawa ndio ambao wanaanza katika bench leo wakisubiria kuona mle ndani kuna kitu gani na kinaendelea. Hicho ndicho kikosi cha leo cha Simba dhidi ya Zimamoto, ikiwa ni Mapinduzi Cup 2020. Wao wanakwambia nguvu moja. Kwa kikosi hiki cha Simba unadhani kitaweza kutoboa katika mechi hii hapa? Kwa sababu ukiangalia hii mechi ni mtoano, ukipigwa unatoka, ukipigwa unatoka, haina sali ya mtume. Mkienda sale dakika 90, baada ya hapo ni penalty, kama ambavyo tumeona Mtibwa Sugar jana ikishinda kwa penalty 4-2. Yes, nikukaribishe kwa sababu matokeo yote nitakupatia hapa hapa at Msela TV, lakini nikukumbushe tu kwamba Francis Kahata huyu hayupo katika kikosi hiki ambacho kipo huku Zanzibar, lakini amechaguliwa kuwa mchezaji bora kabisa wa mwezi Disemba na Mkwasa akichaguliwa kuwa kama kocha bora wa mwezi Disemba. Karibu na asante, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Matokeo yote nitakupatia hapa hapa kupitia Msela TV.